Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu watazamaji, leo katika zafa hii tumepata bahati kubwa kukutana na wazee wa eneo hili la Baga. Wana furaha kubwa ya kumsalia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mzee wangu, mimi nitakusalimia inshallah na utaeleza furaha yako, utajitambulisha unaitwa nani, unatoka wapi inshallah. Anzeze.
Safi.
Mambo ni anzeze.
Hauna mbuli.
Wewe shindaje?
Salama.
Vija.
Vijambo.
Sawa sawa.
Kwema.
Unaitwa nani, kutoka wapi?
Mimi naishi Baga.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Hasifa.
Ndio.
Hasifa Omari.
Ndio.
Naishi mji.
Naona una nini habari kubwa hii?
Hii habari kubwa bwana, ndio hivyo, tunashukuru Mungu imetuletea hii neema, nabii tufanyie hii fikra.
Hebu eleza kidogo. Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mimi nasema ndio mwenyeji wa Baga.
Ndio.
Baga mji wa Mwangoi.
Ndio.
Hasifa Omari.
Ndio.
Fundi Ali.
Sawa sawa. Zafa kubwa ya namna yake. Una furaha gani ya kueleza Waislamu wa Kitanzania wanakutizama muda huu?
Kama unavyo mimi bwana, furaha yangu kubwa ni kuona watu kama nyie mnaotoka mbali mmeshakuja, tumeshirikiana wote kwa pamoja.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo tunamshukuru Allah azidi kutuimarisha tuwe wazima.
Ndio. Ndio. Nashukuru sana.
Haya.
Naam shehe, una jambo gani la kuambia Waislamu inshallah?
Sina.
Eleza furaha yako katika siku ya leo inshallah. Naona Allahu Akbar, habari ni kubwa, furaha ni
Ni mazazi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ndio. Jitambulishe, unaitwa nani, unatoka wapi?
Mimi naitwa Abasi kutoka Madrasa Tushadhiria kwa Kifinyu, tukiwa tuko ndani ya hadhara ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Baga.
Ndio. Kwa Kifinyu. Ndio. Sawa sawa.
Hivi leo furaha ya leo ni kuswaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna jambo lingine.
Ndio. Naam. Sawa sawa.
Ehe, labda ndugu yangu wewe ulionikaribisha kwamba wewe.
Nashukuru sana. Ndio. Tumeona zafa hii wamesheheni watu mbalimbali. Ukitizama mwanzo wa zafa hapa sawa. Na mimi naonekana. Huyu mzee aonekane wakati anaongea. Sogeza hivi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mzee wangu, nakuona una manchocho katika kumswalia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vipi furaha yako? Anzeze.
Safi.
Mambo ni anzeze.
Habai yani. Wedi wedi. Za huko kwao.
Wedi wedi. Salama.
Inshallah.
Tumeona una manchocho kweli kweli katika kumsalia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Nashukuru Mungu.
Vipi furaha yako leo katika kumsalia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Basi inshallah nashukuru alhamdulillah.
Jitambulishe, kutoka wapi?
Ramadhani Abedi kwa shamba.
Kutoka wapi?
Kwa shamba.
Mshamba sehemu gani?
Baga.
Vipi furaha yako leo katika kumsalia Nabii Muhammad?
Nashukuru alhamdulillah.
Unawaambia nini hasa Waislamu?
Waislamu naombea dua ifanyike vizuri.
Ndio. Ndio.
Mashaallah.
Unaona umma mkubwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam umejitokeza katika zafa hii kubwa leo. Lipi la kwanza la kuwaambia Waislamu wa leo?
Wale naombea alhamdulillah. Naomba sherehe ifanyike vizuri.
Ndio.
Mungu akipenda mpaka asubuhi tupo.
Inshallah.
Inshallah.
Unaitwa nani, kutoka wapi?
Mimi natoka kijiji cha Mshazi, kata ya Makanya.
Wapi? We, maana una furaha kubwa ya kumsalia Nabii Muhammad.
Nao furaha kubwa ya kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu kazaliwa Maka, kafia Madina.
Sallallahu alaihi wasallam. Ndio.
Mashallah.
Inshallah.
Ndio.
Wewe kabila gani?
Mimi Msambaa.
Msamba anzeze.
Safi.
Mambo ni anzeze.
Antana duha beyani.
Ai waje.
Ndio, si jambo alo. Mzeze hali.
Inshallah. Nashukuru Mungu.
Nimefuraha Mtume du.
Mte?
Nimefuraha mazazi ya Mtume.
Niongee Kisamba. Ongee.
Kwa Kiswahili nimekuwa furaha ya Mtume Muhammad.
Sawa Msamba.
Nimefuraha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Avigwe Maka, akafia Madina.
Ndio. Ndio.
Leo ni adhimu yako itaazimishwa leo.
Sawa sawa.
Akijisha Baga.
Ndio.
Mgoshi, nivyo ho.
Sawa sawa. Nashukuru sana.
Haya, asante mgoshi.
Asante.
Karibu Ibaga.
Asante.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa hakika tuko ndani ya Baga Lushoto hapa kwa Sheikh Saidi, na huu umati wote unaoona ni kwa ajili ya hadhara ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wametoka sehemu za mbalimbali, lengo lao si kwa ajili ya kuja kushangaa au si kwa ajili ya jambo lingine. Ubwabwa wanao manyumbani, nyama wanazo manyumbani, lakini lengo lao kubwa ni kwa ajili ya furaha ya kumfurahikia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na hakuna lingine zaidi ya hilo. Kwa hiyo insha Allah taala tuwe pamoja. Hiyo ni zafa, bado hadhara. Unavyoona hao wapenzi hivi, hata kwenye hadhara ni hivi hivi, hadhara yote inanyanyuka kwa ajili ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asante.
Naam Alhaji, una jambo gani la kueleza?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza mimi furaha iliyonijaa ni kuona waumini wamekusanyika kwa ajili ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kule kumpenda kwao, mahaba yao Wanaonyesha zafa yao iko vizuri kabisa, yaani hadhara ambayo inapendeza, watu wamekuwa ni wengi na wameitikia wito wao mkubwa sana. Kwa hiyo pia tunawakaribisha ule muda wa usiku kuanzia saa 3 itakuwa ndo hadhara yenyewe. Hivi sasa tupo kwenye zafa, inapendeza kwa kweli, alhamdulillah.